Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma ajma'na illa almahabba walmawadda li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, hakuna kilichotukusanya mahala hapa, na hata imefika kuna ile mvua ya ndomondo, lakini tumeganda na tumeendelea kuvipa viwanja hivi heshima, na tumeacha majukumu yetu, tumestopisha kazi zetu, sote tumekusanyika mahala hapa kwa ajili ya upendo uliopitiliza na kwa ajili ya heshima kubwa ya Bwana wa mabwana, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna neema ambayo tunatakiwa tuithamini sana na kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuliko neema nyingine ya aina yoyote, kuliko afya yako, kuliko neema ya utajiri wako, kuliko neema ya watoto wako, kuliko neema ya mali zako, ni neema ambayo inatakiwa kuthaminiwa na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama neema ya kuletwa kwetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama kuna neema ambayo tunatakiwa tuitangaze popote ulimwenguni, hakuna neema ya kuitangaza na kuisimulia kama neema ya sisi waumini kuletewa Mtume Muhammadin. Na hilo linathibitika pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, laqad manna Allahu 'ala almu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha sana waumini wa dini ya Kiislamu. Kawaneemesha idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pindi pale Mwenyezi Mungu alipowatumia mtume anayetokana na wao. Hiyo ni neema kubwa. Mtume huyo kazi yake ilikuwa yatlu alaihim ayatuhu, akiwasomea aya zake. Lakini kazi nyingine ya mtume, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, akiwafundisha Qur'ani na mafundisho yake hadithi za Mtume Muhammad. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, kabla ya hapo umma ulikuwa unaishi katika upotofu. Wakafa min ni'ma, hilo la kutosha mimi na wewe kuithamini neema ya ujio wa Mtume Muhammad, kuitangaza neema ya ujio wa Mtume Muhammad kama anavyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako aliyokuneemesha usifiche, inatakiwa uitangaze, utoke nayo kifua mbele, umtangaze Nabii Muhammad, kwa sababu hakuna neema inayofaa kutangazwa zaidi kama neema ya kutumwa kwetu Nabii Muhammadin. Na neema hiyo unatakiwa uizungumze popote ulipo, kama anavyosema Nabii Muhammad, Atahaduthu bi ni'mati llahi shukru, kuizungumza neema ya Mwenyezi Mungu ukaihadithia ni sehemu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Je, kuna neema ya kuihadithia kuliko kumhadithia Mtume Muhammad? Je, kuna neema ya kuisimulia na kuisifia kama Mtume Muhammad? Watarkuha kufuru, na kuacha kuizungumza neema ni sehemu ya kukanusha neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kilichotukusanya hapa na neema Mwenyezi Mungu kaionyesha neema ala neema ya kuleta mvua. Pengine visingekuwa vikao hivi, hii mvua tunayoiona isingekuja. Hii imekuja neema ya mvua kwa ajili ya neema ya Mtume Muhammad, kwa ajili ya kuswaliwa Nabii Muhammad, kwa ajili ya kutangazwa Nabii Muhammad. Idhan bi'thatu rasuli minna wassalatu alayhi sunna, kuletwa Mtume Muhammad kwetu sisi ni neema, lakini kumswalia Nabii Muhammad ni sunna. Hivyo tudumisheni vikao hivi, tuviendelezeni vikao hivi, tualikaneni vikao hivi, tuvidumishe na tudumishe kuitangaza neema kwa ajili ya Mtume Muhammad, na hasa tukielekea katika siku ya kuzaliwa kwake Mtume Muhammad, ambapo kitaifa kuzaliwa Nabii Muhammad kutaadhimishwa jijini Dar es Salaam kitaifa katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Nyote tushirikiane kwa pamoja kumwitikia Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana kwamba maulidi kitaifa mwaka huu itasomwa na itaadhimishwa na ataadhimishwa na kutangazwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama jijini Dar es Salaam, viwanja vya Mnazi Mmoja. Shima alaikum, kama tulivyokusanyika fi hadhihi albuqati almubaraka, katika makawanda haya, basi sote tukusanyike viwanda vya Mnazi Mmoja kwa ajili ya kumswalia, kumtangaza, kumsimulia, kumsifu Bwana wa mabwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu bila yeye sisi hatupo, bila yeye tusingejua kuswali, bila yeye tusingejua kutoa zaka. Laulahu ma kunna wala baqina, kama si Nabii Muhammad ma kunna muslimina wala baqina fil Islam, tusingekuwa Waislamu wala tusingebakia katika nini? Uislamu. Wala usiseme laula ilahu, ni laulahu ma kunna. Adhamiru yaudu ila aqrabil madhkuri, hapa ni Mtume Muhammad. Tusiwafuate wale wenye kusema kwamba tukisema na tukamtaja Mtume Muhammad kwamba tutakuwa tumefanya shirki, kwa sababu yeye kazi aliyotumwa ni kuja kutufundisha dini ya Uislamu, kama anavyosema mwenyewe, buistu muallima, nimetumilizwa mimi Nabii Muhammad kuja kuwa mwalimu kutufundisha dini yetu ya Uislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani.